Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wanamizani mahali popote mlipo. Taarifa tulionayo leo na iliyotawala dunia ni kwamba jana Jumatano asubuhi mapema, vita baina ya Israel na wanamukawama wa Kiislamu wa Lebanon Hizbullah vimesitishwa katika muda wa siku 60 baada ya Israel kushambuliwa na kutandikwa vibaya sana na kukata tamaa kuwa haitoweza kufanikisha malengo iliyokusudia dhidi ya Lebanon, na hivyo basi kuamua kwa haraka haraka kusitisha vita. Na hivi tunavyozungumza, wako njiani wakirejea makundi na makundi ya askari wa Kizayuni wakirejea Israel baada ya kushindwa vibaya na kwa fedheha na bila kufanikisha jambo lolote. Serikali ya Kizayuni ya Israel imekubali kwa haraka kusitishwa vita na Hizbullah ya Lebanon baada ya kutandikwa vilivyo na harakati hiyo ya Kiislamu na kushindwa kufanikisha malengo yake baada ya Hizbullah kuamua kushambulia Israeli nzima bila kizuizi chochote cha mifumo ya ulinzi ambayo ilitangazwa dunia nzima kwa mbwembwe kuwa Israeli haiwezi kushambuliwa kutoka angani. Mashambulizi ya mwisho ambayo yaliifanya Israel kuinua mikono na kukata kiburi cha Netanyahu yanaonyesha jinsi ambavyo Israel ilitandikwa vibaya sana na kuangushwa majengo, kuchomwa magari na watu wakikimbia bila kujua wanakwenda wapi. Ilidhihirisha ukweli kuwa Israel ina jeshi kama majeshi mengine na kukimbia haraka, kunyoosha mikono na kusimamisha vita. Na hivi sasa majeshi ya Israeli yamo njiani yakirejea makwao bila kufanikisha lengo hata moja miongoni mwa malengo yake. Tafadhali mwanamizani, tembelea kwenye grupu letu ili uone klipu inayoonyesha ni namna gani mji wa Tel Aviv ulivyoshambuliwa na kutandikwa na kuwashwa moto na majengo kuanguka wakati Israeli ilipokuwa ikijifanya na kudai kuwa imemaliza nguvu na uwezo wa kisilaha wa Hizbullah, jambo ambalo ilikuwa ni propaganda za kivita lakini za uongo. Hii inamaanisha kuwa wakati viongozi mbalimbali duniani wakiendelea kupongeza makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israeli na Hizbullah ya Lebanon, lakini wakati huo huo wazayuni makatili na wanywaji damu za watu wameendeleza mashambulizi ya kikatili na kuua makumi ya watu katika ukanda wa Gaza ambako vita vinaendelea kunindima hadi hivi sasa. Baada ya mataifa ya Marekani, Ufaransa, Israeli, Lebanon, China na Australia kupongeza makubaliano hayo, sasa imekuwa zamu ya nchi kadhaa za Kiarabu kuelezea namna walivyopokea vema makubaliano hayo ya usitishaji mapigano kati ya Israel na Hizbullah huko Lebanon. Misri na Qatar zimeelezea matumaini yao kwamba hatua hiyo huenda ikawezesha kufikiwa kwa mpango mwingine wa kumaliza vita katika ukanda wa Gaza. Iraq imesema inatumai kuwa makubaliano hayo yatakomesha vurugu, uharibifu na mateso kwa watu wa Lebanon. Ikishirikiana na Jordan, wametoa wito wa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua ili kuvimaliza pia vita katika ukanda wa Gaza. Wakati huo huo, Saudi Arabia ambayo Novemba 11 ilikuwa mwenyeji wa kikao cha Jumuiya ya Nchi za Kiarabu na Umoja wa Ushirikiano wa Nchi za Kiislamu OIC, ililaani na kulaani vikali ukatili na unyama uliopindukia mipaka wa Israeli dhidi ya Wafalastini wa ukanda wa Gaza. Imepongeza pia mpango huo wa usitishaji mapigano ikitumai utafanikisha kulinda uhuru, utulivu wa Lebanon na kuwawezesha raia waliokimbia makazi yao kurejea makwao. Washirika wa Hizbullah katika eneo hilo ambao ni Ansarullah ya Yemen pamoja na wanamgambo wa Kataibu Hizbullah wa Iraq pia wamepongeza kundi la Hizbullah la Lebanon kwa msimamo yao thabiti na kutosarenda hadi kuilazimisha Israel kupiga magoti na kumaliza vita hivyo. Makubaliano hayo yalipongezwa pia na Iran, yanajikita kwanza katika kusitisha mapigano kwa muda wa miezi 2 na kulitaka kundi la Hizbullah kuwaondoa wapiganaji wake katika eneo la kusini mwa Lebanon, huku wanajeshi wa Israel wakirejea pia nchini mwao. Jeshi la taifa la Lebanon kwa ushirikiano na walinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Lebanon, UNIFIL, ndio watakaokuwa na jukumu la kulinda usalama katika eneo la mipaka. Wakati hayo yakiendelea kati ya Lebanoni na Israel, wakazi wa Gaza wameendelea kukabiliwa na mashambulizi makubwa ya Israel, ambapo mamlaka ya afya eneo hilo zinazodhibitiwa na Hamas zimesema kuwa takriban watu 33 wameuawa katika kipindi cha masaa 24 yaliyopita, na hivyo kupelekea idadi ya waliouawa huko Gaza tangu kuanza kwa mzozo huo Oktoba 7, 2023 kufikia watu 44,282.
Raia wa Gaza wanahisi kutelekezwa na Hizbullah kama anavyoeleza Nasser Al-Majdalawi. Tunajihisi kukatishwa tamaa, walisimama upande wetu, tunawashukuru kwa hilo, lakini kila mtu alikuwa na matumaini kwamba usitishaji vita ungewezekana kwa sharti la kusitishwa kwanza vita Gaza na kisha Lebanon. Hata hivyo, inaonekana wamepewa vitisho vingi na shinikizo limetolewa kwa Lebanon ili kuwalazimisha kukubali kusitisha mapigano, wakitumai kwamba Israeli itafanya hivyo hivyo hapa, alisema mkazi huyo wa Gaza. Katika hatua nyingine, Ufaransa imesema itaendelea kufanya kazi bega kwa bega na waziri mkuu wa Israeli nduli Benjamin Netanyahu licha ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kutoa waranti wa kukamatwa kwa kiongozi huyo. Wizara ya mambo ya kigeni ya Ufaransa imesema viongozi wa Israeli wana kinga ya kutokamatwa na mahakama hiyo kwa sababu Israeli si mwanachama wa ICC. Mapema wiki hii waziri wa Ufaransa Michel Barnier alihutubia bunge na kusisitiza kuwa Ufaransa ingeliheshimu majukumu yake kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, ambaye anajulikana sana kwa kauli zake zinazobadilika badilika kila mara, hana kauli thabiti inayoweza kushikiliwa kuwa ni msimamo wa nchi kwa ule undumila kuwili wake. Leo hii anaiunga mkono Israel kwa kutoheshimu uamuzi wa mahakama ya ICC, wakati waziri mkuu wake tayari alijulisha bunge la nchi hiyo kuwa Ufaransa itatekeleza amri ya mahakama hiyo iwapo Netanyahu atakanyaga ardhi ya Ufaransa kwa kumkamata na kumkabidhi katika mahakama hiyo iliyoko mjini The Hague. Wakati huo huo, usitishwaji wa mapigano unakuja baada ya miezi 14 ya majibizano ya makombora na maroketi kati ya utawala wa Kizayuni na Hizbullah ya Lebanon. Usitishaji huo ambao utachukua muda wa siku 60 ulianza kutekelezwa mapema jana asubuhi siku ya Jumatano Novemba 27, 2024 asubuhi mapema. Ismail Baghaei, msemaji wa Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Iran, amekaribisha kusitishwa uvamizi wa majeshi ya utawala wa Kizayuni dhidi ya Lebanon na kusisitiza uungwaji mkono madhubuti wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa serikali, taifa na mukawama wa Lebanon. Mohamed Rad, mkuu wa mrengo wa Hizbullah katika bunge la Lebanon, pia amesema kuwa chama hicho kiko tayari kukubali muundo wowote unaoweza kulinda nchi dhidi ya vitisho na hatari zilizoko kutoka kwa adui. Usitishaji vita huo unatekelezwa katika hali ambayo utawala wa Kizayuni haujaweza kuvishinda vikosi vya mukawama wa Kiislamu wa Lebanon na kuzuia mashambulizi ya roketi na makombora ya Hizbullah ndani kabisa ya Israel na kote zinazokaliwa ardhi za Palestina kwa mabavu na kubatizwa jina la bandia na kuitwa Israel, licha ya miezi kadhaa ya mashambulizi makubwa ya anga na ya ardhini yaliyokuwa yakifanywa na majeshi katili ya Israel. Ni kutokana na sababu hiyo ndiyo maana tangazo la usitishaji vita huo limepokewa kwa hisia hasi na aghlabu wanasiasa wa Kizayuni na wapinzani wa Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala haramu wa Israel, ambao wamekiri kwamba kukubali usitishaji vita huo kunaonyesha kushindwa kikamilifu jeshi la utawala huo dhidi ya Hizbullah ya Lebanon. Yair Lapid, kiongozi wa upinzani anaipinga baraza la mawaziri la Netanyahu, ameandika ujumbe katika mtandao wa kijamii wa X. Baraza la mawaziri la Netanyahu limelazimika kukubali usitishaji vita na Hizbullah, na Netanyahu ameshindwa kugeuza mafanikio ya kijeshi kuwa ushindi wa kisiasa. Naftali Bennett, waziri mkuu wa zamani wa utawala wa Kizayuni, pia ameyatathmini makubaliano hayo ya usitishaji vita kuwa ni pigo la kushindwa kabisa Netanyahu katika uga wa diplomasia na usalama. Matokeo ya uchunguzi wa maoni uliofanywa na kanali ya 13 ya televisheni ya utawala wa Kizayuni yanaonyesha kuwa asilimia 61 ya wakazi wa ardhi zinazokaliwa kwa mabavu wanaamini kuwa jeshi la utawala huo kasibu halijapata ushindi. Tangu tarehe 7 Oktoba 2023, kwa uungaji mkono kamili wa nchi za Magharibi, utawala wa Kizayuni umefanya mauaji makubwa katika ukanda wa Gaza na ukingo wa Magharibi wa mto Jordan dhidi ya wananchi wasio na ulinzi na madhulumu wa Palestina. Baada ya hapo, Israeli ilishambulia kusini mwa Lebanon na kuua idadi kubwa ya raia. Kimya cha jamii ya mataifa na taasisi za kutetea haki za binadamu kuhusiana na jinai za utawala huo ghasibu kimesababisha kuendelea vitendo vya kinyama na vya kikatili na vya udhalimu vya utawala wa Kizayuni vya kuwaua wanawake, watoto wa Kipalestina, wazee na kuhakikisha wanakufa njaa na kwa maradhi.
Hizbullah ya Lebanon nayo haikunyamaza kimya mbele ya kulengwa kwa raia wa nchi hiyo na ukanda wa Gaza, na ilitekeleza operesheni nyingi dhidi ya maeneo ya vitongoji vya walowezi wa Kizayuni kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu, ambavyo iliendelea hadi Jumatano jana asubuhi Novemba 27 na kabla ya usitishaji vita kuanza kutekelezwa. Swala hili linaonyesha wazi kwamba pamoja na madai ya mamlaka ya Kizayuni, Hizbullah bado ilikuwa ina nguvu na inazo nguvu za kuendelea na mapambano dhidi ya utawala wa Kizayuni. Mapema kiongozi mkuu wa Hizbullah Sheikh Naim Qasim alitoa tamko kuwa Hizbullah imejitayarisha kwa muda mrefu na iko tayari kwa ajili ya kupambana kwa vita kwa muda mrefu zaidi. Kwa upande mwingine, Israeli imelazimika kukubali usitishaji vita katika hali ambayo siasa za ndani za utawala wa Kizayuni zilikuwa zikizidi kukosolewa, na wakati huo malengo ya baraza la mawaziri ya Netanyahu huko Gaza hayajafikiwa. Kwa muktadha huo, Netanyahu anaona usitishaji vita nchini Lebanon kuwa ni fursa ya kisiasa na kiusalama kwa minajili ya kupunguza migogoro ya ndani na nje ya Israeli. Pamoja na hayo, vikosi vya mukawama vimeonyesha madhihirisho tofauti ya uwezo wao dhidi ya adui mzayuni na kuthibitisha kuwa endapo utawala wa kizayuni utafanya kosa na kuzusha mgogoro, vina uwezo wa kukabiliana na chokochoko za wazayuni kwa namna yoyote ile. Ismail Baqai, msemaji wa wizara ya kigeni ya Iran, pia ameashiria misimamo ya mara kwa mara ya Teheran kuhusiana na ulazima wa kusimamisha mara moja vita dhidi ya Gaza na Lebanon na hatua kubwa za kidiplomasia za Iran za kufikia lengo katika kipindi cha miezi 14 iliyopita, na kueleza kwamba natija ya uchokozi wa vita na jinai za utawala wa Kizayuni ambao umeambatana na uungaji mkono kamili wa Marekani na baadhi ya serikali za Ulaya ni kuwaua shahidi watu 60,000 wasio na hatia, kujeruhi watu 120,000 na kuyahama makazi yao watu milioni 3.5 waliodhulumiwa wa Palestina na Lebanon, na kusababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu muhimu katika ukanda wa Gaza na Lebanon. Wakati maamuzi ya kusitisha vita baina ya Israel na Lebanon yakifikia hatua ya utekelezaji na nafuu kwa raia ya Lebanon, msimamizi wa mauaji yanayoendelea huko Gaza ambaye pia ndiye rais wa Marekani Joe Biden amesema Marekani itaanzisha juhudi nyingine kwa kushirikiana na serikali za kikanda ili kufikia usitishwaji mapigano huko Gaza, ikijumuisha kuachiliwa kwa mateka na kuondolewa kwa Hamas mamlakani. Kauli ya Biden haiwezi kuwa na uzito kutokana na ukweli kuwa ni Biden huyo huyo aliyetoa mpango wa kumaliza mauaji ya Gaza mwezi Mei, lakini baadaye akadai umepingwa na Netanyahu na kisha baadaye kujifanya kuwa anatofautiana na Netanyahu, hatua ambayo watambuzi wa mambo waliichukulia kuwa ni mchezo wa kuigiza. Maelezo kuwa kusitishwa vita kwa madai ya kuiondoa Hamas katika utawala wa Gaza ni kikwazo cha kwanza kilichodhihirishwa na Biden kutokana na ukweli kuwa Hamas inatawala Gaza kwa kupigiwa kura na wananchi wa Gaza kidemokrasia, na Biden hana mamlaka ya kuwachagulia wa Palestina nani awaongoze au nani awatawale. Matamshi ya Biden huko X yanakuja saa chache baada ya kusitishwa kwa mapigano nchini Lebanon kati ya Israel na Hezbollah na kumaliza kwa vita vya karibu miezi 14. Katika siku zijazo, Marekani itafanya juhudi nyingine kwa kushirikiana na Uturuki, Misri, Qatar na Israel na nchi nyingine kufikia usitishaji wa mapigano huko Gaza na mateka kuachiliwa na kumalizika kwa vita bila Hamasi kuwepo madarakani. Kauli hii inachekesha mno pale Marekani, Uturuki, Misri na Israel zitakapokutana kwa ajili ya kuwapata mateka ambao wanashirikiliwa na Hamasi huko Gaza, lakini katika mkutano huo Hamasi hawatakiwi kuwepo. Ni vipi kwa mateka wanaoshikiliwa na Hamas wanaweza wakaachiliwa kutokana na mazungumzo ambayo Hamas wenyewe wanaowashikilia hao mateka hawakuwepo? Biden anaonekana kuwa amechanganyikiwa na ni mtu ambaye anasema maneno ambayo hayana msingi na hayawezi kuingia katika akili ya mtu. Aliandika Biden kwenye ukurasa wake maneno hayo. Hamas imesema inatumai kupata makubaliano kama hayo huko Gaza, lakini itaendelea kukataa matakwa ya Israeli ya kujisalimisha na kupiga magoti mbele yake. Israeli ilianza mashambulizi ya kuiangamiza Hamasi kujibu mashambulizi ya kundi hilo kusini mwa Israeli tarehe 7 Oktoba 23, ambapo takriban watu 1200 waliuawa na wengine 151 walichukuliwa mateka. Ikumbuke kuwa eneo lililoshambuliwa na Hamas Oktoba 7 siyo Israeli bali ni Palestina inayokaliwa kwa mabavu, na mashambulio hayo yalikuwa ni kengele ya kuifahamisha na Kuikumbusha Israeli kwamba ingawa wameiyahudisha Ashkelon, lakini ikumbuke tu kuwa eneo hilo si eneo la Israeli bali ni eneo la Falastini. Na jambo hili ama tukio la Hamas la Oktoba 7 limeungwa mkono na jumuiya za Kiislamu, Arab League na OIC pale walipotamka kuwa mashambulio au harakati za Hamas na Wanafalestina kwa mjumla wao dhidi ya Israel ni sawa sawa na harakati zozote za watu wanaotawaliwa na wakoloni. Endapo hatua za kidiplomasia zinaposhindwa, nguvu ni lazima itumike ili watu kupata uhuru wao na kujiamulia mambo yao wenyewe. Zaidi ya watu 44,000 tayari wameuawa na zaidi ya 100,000 wamejeruhiwa huko Gaza tangu mashambulizi hayo yalipoanza, kulingana na Wizara ya Afya ya eneo hilo inayoendeshwa na Hamas. Israeli ina mpango wa kutaka kuitwaa Gaza kaskazini, gazeti la The Guardian liliripoti hivyo. Hayo ndio tuliyoyakusanya katika muhtasari wa mapatano yaliyofikiwa katika kukomesha vita baina ya Israel na Lebanon. Lakini hakika ni kwamba Israel mpango wao madhubuti ni kuhakikisha kwamba wanaitwaa ardhi ya Gaza na kuiyahudisha na kisha kuiita jina bandia la Israel. Lakini vile vile Israel ina mpango wa kuchukua eneo la West Bank, ukingo wa Magharibi, na kuchukua nao pia vile kufanya kuwa ni Israel. Makusudio hayo yataifanya Falastini kuwa imepoteza ardhi zake zote na kuiyahudisha. Kwa hiyo hii si maana yake kwamba kusitishwa mapigano haya kumemaliza vita, kwa sababu bado vita vinaendelea baina ya Israel na Hamas, na vile vile Israel imesema kuwa itafanya mashambulizi wakati wowote kule Lebanon endapo itaona harakati yoyote ya mukawama wa Hizbullah inafanya harakati za aina ya kivita au matayarisho katika kusini mwa Lebanon. Kwa hiyo hali ni hiyo, na kwamba vita havijamalizika na vita hivi haviendeshwi na Israel. Israel kama Israel haina uwezo wa kupigana na wanamukawama wa Palestine wala wa Lebanon. Hii ni sababu yake ni nini? Sababu yake ni kwamba Israel ambayo ilikuwa inadhani inaweza ikachukua wiki moja au mbili kumaliza tatizo la Gaza, imechukua mwaka mmoja na zaidi ya takriban miezi 4 sasa bila mafanikio yoyote. Na hawa wanaopigana na Israeli kule ndani ya Gaza ni watu ambao hawana njia yoyote ya kupata hata risasi moja wakisaidiwa. Hakuna njia ya kuwapa chakula, dawa, wala hakuna njia ya kuwapa msaada wa namna yoyote. Lakini mpaka hii leo Israeli haijaweza kufanikisha zaidi ya kuvunja majengo, miundombinu, maji, kuvunja mahospitali, kuvunja shule, kuvunja misikiti, makanisa na kuondoa hali ya kwamba Gaza isikalike, ibakie kuwa jangwa, ili watu wote wa pale waondoke, ama kama wasipoondoka wawamalize wote kwa kuwaua, ili waweze kuichukua Gaza na kuiweka katika Israeli. Na mpango wote huu unafanywa na Marekani ili kuhakikisha kwamba katika eneo la Mashariki ya Kati na majirani wote wanaoizunguka Israeli hawana amani, na watapokosa kuwa na amani, Amerika itazidi kuhitajiwa kuwepo katika eneo hilo kama mlinzi, na katika kufanya hivyo Amerika inakusanya maslahi yake kwa kupora utajiri wa nchi za Kiislamu. Hili ndilo linaloendelea pale Mashariki ya Kati. Vita vinaposimamishwa leo, basi leo hii ndio mwanzo wa vita vinavyokuja. Kama Gaza haijaweza kusimama na ikapata uhuru wake kwa maana ya Israeli yote kwa ujumla, kama walivyosema viongozi wa nchi za Kiislamu, Israeli imeitenganisha West Bank, yani eneo la ukingo wa magharibi wa mto Jordan, na umeutenganisha na Gaza. Hivi vitu vimekuwa kama ni nchi mbili tofauti. Malengo yao ni kwamba eneo la mto Jordan kule wamemweka Mahmoud Abbas na tawala, na si kikwazo kwao, kwa sababu wanamwendesha wanavyotaka wao. Hamasi iko Gaza ambako inajiendesha na haitawaliwi na Marekani. Kwa hiyo viongozi wa Kiislamu wanataka Gaza iungane na West Bank, iwe ni kitu kimoja na iwe ni Falastini moja na iwe ni taifa, jambo ambalo Wayahudi hawalikubali. Kwa hiyo vita bado vipo, na kama Hamas wangekuwa na uwezo wa kupata silaha kama zile ambazo Hizbullah wanazo kule Lebanon, Israeli haina uwezo wa kushindana na wana Hamas, na si serikali, ni kikundi. Kwa hiyo ile dhana tuliyokuwa tukiambiwa siku zote kwamba Israeli ndio taifa kubwa sana, ndio lina wapelelezi kuliko watu wote duniani, si habari za kweli hata kidogo. Nyote mnashuhudia kwamba Israeli inapigana na kikundi cha Hamasi mwaka mmoja na miezi 4 na haina uwezo wa kukimaliza na hakina silaha, na kama wangekuwa na silaha Mayahudi wasingeweza. Majuzi tu hapa Wayahudi, askari wa Kizayuni waliokuwa wanapelekwa Gaza wamechukua kamba wao wenyewe kujinyonga.
Ili wasipelekwe kule kwa sababu ni hatari, ukienda kule huwezi kurudi. Wao wenyewe wanakufa chungu mzima kule na wanaficha mambo hayo. Kwa hiyo vita baina ya Lebanon na Israel vimesitishwa kwa muda wa siku 60 na itaendelewa programu hizo mpaka watakapokuwa wamefika katika amani kamili. Tuombe Mwenyezi Mungu ajalie mipango hii iende, isirudi nyuma, vita vimalizike leo kabla ya kesho. Na vita kumalizika kwake ni wa Israel kuyaachia maeneo ya Falastini walioyapora kwa nguvu, wayarejeshe kwa Falastini yenyewe ili kila nchi iweze kuendesha. Waarabu walishakata azimio kwamba endapo Israel itaachia maeneo ya Falastini, basi mataifa ya Kiislamu yatakuwa tayari kuitambua Israeli. Lakini endapo Israeli itachukua eneo la Falastini, mgogoro hautoisha kwa sababu hawatokubali kuitambua Israeli. Huo ndio mgogoro ambao unaendelea hivi sasa, na hayo mapatano yaliyopo ni mapatano ambayo siku zote ninasema ni sawa sawa na meza ya miguu minne, lakini meza hiyo ina miguu mitatu. Kwa hiyo ukiweka chochote juu yake ni lazima itaanguka. Kwa hiyo mapatano hayategemewi kudumu kwa muda mrefu sana, kwa sababu ukatili na unyama na ushetani wa watu wa Israeli unaendelea kufanyika Gaza. Tusisahau kusoma Suratul Fil kila wakati, kila wakati wa ibada zetu usiku na mchana, ili kumwomba Mwenyezi Mungu azivunje nguvu. Na bila shaka wanaosoma sura hiyo tayari wameshashuhudia ni namna gani Wazayuni wamedhalilika, wameshindwa. Netanyahu hajulikani anakaa wapi, anafanyia kazi wapi, yuko chini ya mahandaki. Na hii ni mara ya kwanza kwa miaka 76 iliyopita toka walipoipora ardhi ya Falastini, Mayahudi kuonja joto ya jiwe ambayo walioipata hivi sasa. Na bado kuna mashambulio yanakuja kutoka Iran, na Iran inasisitiza kwamba mashambulio ya safari hii yatakuwa ni makubwa zaidi kuliko iliyoyafanya wakati ule. Kwa yote hayo, tunataka amani. Hatutaki vita. Tunataka Israel iondoke, irudi katika maeneo ya mpaka wa mwaka 69 ili hali ya amani iwepo na kila mmoja awe na haki yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.